أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
الحمد لله، الحمد لله الذي أمر ببر الوالدين ونهى عن عقوقهما وجعل طاعتهما من أعظم القربات. ثم الحمد لله الذي كان وهو على ما كان قبل خلق ما كان، لم يتغير عما كان، وهو الذي علم ما كان وعلم ما يكون وعلم ما سيكون وعلم ما لم يكن ولو كان كيف كان يكون. أحمده سبحانه بما هو له أهل من الحمد، وأثني عليه وأؤمن به وأتوكل عليه وأستغفره من جميع الذنوب وأتوب إليه. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الكريم المتعال المتصف بالكمال، وأشهد أن سيدنا ونبينا وشيخنا ومعلمنا مصطفى محمدا صلى الله عليه وسلم، النبي الذي لا نعبده، نحن نعبد الله لكننا نحبه أكثر من عيوننا. والله ووالله نحب محمد أكثر من أرواحنا ومن أمهاتنا وآبائنا وأبنائنا. لو كنت أبصرته حيا لقلت لا يا محمد لا تمشي إلا على غد لك القدر. صلى الله عليه وآله وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، كما قال الله في كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فيا عباد الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anastahiki kushukuriwa, yeye ambaye alikuwa kabla ya kila kitu kuwepo na ataendelea kuwepo baada ya kila kitu kuondoka, yeye ambaye anafahamu ni nini kilikuwepo kabla ya mbingu na ardhi kuwepo, yeye ambaye anafahamu ni nini kinachoendelea saa hizi ambacho mimi na wewe hakuna ana elimu. Sisi elimu yetu tunafahamu kile kinachoendelea ni humu ndani ya msikiti, lakini kinachoendelea nje peke yake Allah subhanahu wa ta'ala anaufahamu wa yale yote. Yeye ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anaufahamu na elimu juu ya kile kitu ambacho saa hizi hakipo, na lau kingekuwepo kingekuwa na sura gani.
Utukufu ni wake Allah subhanahu wa ta'ala. Nashuhudia juu mbinguni na chini ardhini kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, al-Karimu al-Mutaal, ambaye ana sifa ya upole na utukufu, al-muttasifu bil-kamal, peke yake anasifika kwa sifa ya ukamilifu. Shahada yangu ya pili naelekeza kwa kipenzi chetu, mtume wetu, mwalimu wetu, shekhe wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunamtakia rehma na amani zimwendee kiongozi huyu ambaye sisi hatumwabudu kama vile wanavyosema baadhi ya watu, lakini sisi twampenda Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nuhibbuhu akthar min uyunina, tunampenda Muhammad zaidi ya vile tunavyopenda macho yetu. Wa akthar min arwahina, na twampenda Muhammad zaidi ya vile tunazozipenda nyoyo zetu. Wa ummahatina wa abaina wa abnaina, na tunampenda Muhammad zaidi ya mama zetu na baba zetu na watoto wetu. Swala na amani zimwendee kiongozi huyu, zisiishie kwake, ziendee watu wa nyumbani kwake, masahaba zake na Waislamu wote watakaofuata mwendo wake hadi siku ya Kiyama. Allahumma amin. Amma mawdu'u khutbatina al-yawm insha Allah fasanatahaddath an, amma maudhui ya khutuba yetu ya leo, Allah akituwezesha, tutazungumzia birrul walidaini, kuwatendea wema wazazi wawili. Na kuombeni niazimeni masikio ya moyo kabla ya kuniazima masikio ya kiwiliwili, tuweze kuelewa hii mada, kuwatendea wema wazazi wawili. Ibadallah, inna min a'zami al-ibadat allati tuqarribu al-'abda min Allah au ila Allah birrul walidain. Hakika miongoni mwa ibada tukufu na nzuri zinazomkaribisha mja na Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwatendea wema wazazi wawili. Kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi hadith, kama alivyosema Mtume Muhammad katika hadith, kulikuwa sahaba anasema sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilimuuliza Mtume wa Allah nikamuuliza, ayul amalu ahabbu ila Allah, ni kitendo gani mja akikifanya Allah anakipenda na anafurahi zaidi? Sikilizeni jibu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kitendo cha kwanza ambacho Muhammad alimjibu yule sahaba, amemwambia as-salatu ala waqtiha. Kitendo cha kwanza ambacho mja ukakifanya Allah subhanahu wa ta'ala anafurahi na anakipenda kile kitendo, kuswali kwa wakati wake. Adhuhuri inaingia unasali, fajiri inaingia, sala zote tano kwa wakati wake. Sahaba akaendelea, thumma ay, e Muhammad, ni kipi kitendo kingine mtu akakifanya Allah subhanahu wa ta'ala anafurahi? Muhammad akamjibu, birrul walidaini, kuwatendea wema wazazi wawili. Haya ni katika matendo ambayo mtu ukiyafanya unakuwa unampatia Allah subhanahu wa ta'ala furaha na anapenda kile kitendo chako. Na mimi na nyinyi tunajua kitendo akishakipenda Allah subhanahu wa ta'ala, sawabu zake zinakuwa ni nyingi. وقد قرن الله تعالى بر الوالدين بطاعته وعبادته في كثيرة من الآيات القرآنية. Na hakika Allah subhanahu wa ta'ala, tizameni, Allah subhanahu wa ta'ala ameziambatanisha, amezibananisha aya katika Qur'ani zinazozungumzia kumcha yeye na kumwabudu na ile kuwatendea wema wazazi wawili katika aya nyingi ndani ya Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani, baada ya kusema niabuduni mimi, alichofuatisha katika aya nyingi ndani ya Qur'ani ni kuwatendea wema wazazi wawili. Tusikilizeni zile aya ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameambatanisha kumwabudu yeye na kuwatendea wema wazazi wawili. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratu Nisa'i aya yake ya 36, anasema wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a. Allah anasema mumwabudu Allah peke yake na wala msio mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bil walidaini ihsana. Baada ya kutuambia tumwabudu yeye na tusimshirikishe na chochote, anasema na tuwatendee wema wazazi wawili.
Hii ni aya ya kwanza ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amegonganisha, ameambatanisha, amebananisha kumcha yeye, tusimshirikishe na tuwatendee wema wazazi wawili. Hii ni aya ya kwanza katika Qur'ani. Aya ya pili ni katika Suratul An'am, aya yake ya 151, Allah anasema qul ta'alu atlu ma harama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia, njooni niwasomeeni, njooni niwaambieni yale ambayo Mola wenu amekuharamishieni, alla tushriku bihi shay'a, msimshirikishe Allah na chochote, wa bil walidaini ihsana, na muwatendee wema wazazi wawili. Allah subhanahu wa ta'ala tena hapa ameambatanisha, amekutanisha kumcha yeye na kutokumshirikisha na kuwatendea wema wazazi wawili. Hizi ni ibada. Ibada kubwa tukufu ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Dhambi kubwa ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuambia tumwabudu yeye, tusimshirikishe. Jambo la tatu, wa bil walidaini ihsana, na kuwatendea wema wazazi wawili. Hii ni aya ya pili ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekutanisha na amebananisha kumcha yeye na kuwatendea wema wazazi wawili. Aya ya tatu ni katika Suratul Baqara, aya yake ya 83, anasema wa idh akhadhna mithaqa bani Israil la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana. Allah anaambia amewateremshia Bani Israil, amewapatia hukumu, anasema la ta'budu illa Allah, msiabudu mwingine, msiabudu kitu kingine chochote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa bil walidaini ihsana. Tena kwa mara nyingine Allah anawaambia, anatuambia, anaambatanisha tena kumcha yeye na kuwatendea wema wazazi wawili. Ya mwisho kabisa Allah subhanahu wa ta'ala tena ameibananisha, anasema katika Suratul Israi aya yake ya 23, anasema wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharuhuma wa qul lahuma qawlan karima. Allah anasema Allah anawapatia amri, anawaamrisha msimwabudu mwingine yeyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bil walidaini ihsana, na muwatendee wema wazazi wawili. Imma yablughanna indaka alkibar, au ikiwafikia wale wazazi wawili hali ya uzee na mmoja wao au wote wawili wako kwako, fala taqul lahuma uffin, wala huna ruhusa ya kumwambia mama a. Allah hajasema a mama na wewe, hapana. Amesema huna ruhusa ya kutoa tu a. Mama anakuambia kitu afu unasema ah, au baba akakwambia kitu afu unasema ah. Allah subhanahu wa ta'ala anakataza. Na hapa tunapata hikma katika hii aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma, ima itakapowafikia wale wazee wawili, wale wazazi wawili hali ya uzee na wapo nyumbani kwako, mmoja wao au wote wawili, fala taqul lahuma ufin. Allah anatuonesha nini? Ni vizuri wazazi wetu wakishakuwa hali ya uzee tuwakokote, tusiwaache wenyewe, tuwakokote wawe manyumbani kwetu, maana Allah hangetoa hii hukumu na hajue kuwa wazazi wanatakiwa wawe nyumbani kwetu. Anatuambia ikiwafikia hali wazee wazazi wako, mmoja wao au wote wawili wakiwa nyumbani kwako, fala taqul lahuma uffin, wala hauna ruhusa ya kumwambia a, wala tanharuhuma, wala usimkwaze mzazi wako, wala tanharuhuma, wala usimkwaze mzazi wako, waqul lahuma qawlan karima, bali ongea na mama yako kwa kauli za heshima, ongea na baba yako kwa kauli za heshima. Kwa nini Allah ameambatanisha kumwabudu yeye na kuwatendea wema wazazi wawili? Kwa nini? Mbona hajasema mengine, lakini amekutanisha hizi mbili? Ndio maana watu wa elimu wanatuambia wabirrul walidaini la yakunu fi nafaqati faqat, Na kuwatendea wema wazazi, kuwatendea wema wazazi wawili sio tu katika pesa, kuwapa pesa, hapana, wala kuwapa chakula, hapana, wala kuwapa mtaji wafanye biashara, hapana, bali kuwatendea wema wazazi huwa fi kulli kalimati tayyiba. Kwanza iwe katika maneno mazuri. Unapoongea na mama yako, unapoongea na baba yako, tumia kauli nzuri, tumia kauli za heshima. Tusiwafadhilishe wake zetu nafasi ya mama zetu. Hawa mama wana fadhila kubwa kuanzia ndani ya Qur'ani. Hapa hatujagusia ahadithi za Mtume, hapa bado tunaongelea aya za Allah. Maana leo sisi tumeshakuwa wabingwa kukataa mahadithi, lakini hizi ni aya za Allah. Ameambatanisha kumcha yeye na kuwatendea wema wazazi wawili. Tusifadhilishe kingine chochote baada ya Allah, apar Allah subhanahu wa ta'ala, cha kufata ambacho pangekuwa na namna ya kuabudu, astaghfirullah, tungewaabudu wazazi. Maana Allah ameambatanisha baada ya kumcha yeye tuwatendee wema wazazi wawili. Bal huwa fi kulli kalimati tayyib wa kulli khudu'in wa khafdhi sauti, na kila kutii na kushusha sauti. Unapoongea na mama yako au baba yako, jaribu kuteremsha sauti. Hapa ni kwa sisi au kwa sisi ambao bado wazazi wetu wako hai. Wallahi tungewauliza wale ambao wazazi wao wameshafariki, ni nini leo unaweza ukataka ufanyiwe na Allah subhanahu wa ta'ala? Baadhi yao watakwambia anirudishie mama yangu, anirudishie baba yangu, sababu hawa wana fadhila kubwa. Kuwa na mama ni fadhila katika fadhila kubwa, maana atakapoondokewa mama atakapoondoka duniani au baba, ndio utajua hizi fadhila, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ameambatanisha kumcha yeye na kuwatendea wema wazazi wawili. Wa min du'ai lahuma fil hayati wal mamat. Hapa Allah hakutusahau sisi ambao wazazi wetu wameshaondoka. Baada ya kuongea nao kwa sauti, sisi ambao bado wapo na sisi ambao wazazi wetu wameondoka, tusiwasahau katika dua baada ya wao kuondoka duniani. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika mambo mazuri ambayo mwanadamu unatakiwa kufanya baada ya mama yako kuondoka ni kumwombea dua. Na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inakuja ikisema, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kuna amali tatu baada ya mwanadamu kufariki, kuna vitu vitatu ambavyo haviishi kabisa. Mwanadamu anakufa, matendo yake yote yanakatika, illa min thalathin, isipokuwa mambo matatu ambayo yanabaki daima. Cha kwanza ni sadaqatun jariya, kutoa sadaka yenye kudumu. Umejenga msikiti, umejenga madarasa, umefanya vizuri, ambacho kitabaki sadaqatun jariya, sadaka yenye kudumu. Haya ni katika matendo ambayo mwanadamu hata ufariki thawabu zake bado zinakufata. Cha pili, awaladu salih, ndio ambacho tunawinda. Awaladu salih yad'uhu lah, au mtoto mwema ambaye utakapofariki yeye atakuombea dua. Wazazi wetu, wa baba zetu, wa mama zetu, hii bado kama tupo hai tuchangamkie hii fursa, tusiwaache watoto wetu wakahangaika huko kaburini. Dua ambazo zitakazotufikia ni za hawa watoto ambao leo tunalea vibaya. Ukilea vibaya, jua kaburini utakosa dua ya mtoto wako. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, thalathatun la yuqbalu Allahu minhum sarfan wala adalan, watu watatu au dhambi tatu ambazo mwanadamu akikosea, watu watatu ambao wakifanya hizi dhambi Allah subhanahu wa ta'ala hakubali ibada zao za sunna wala za faradhi, hakubali matendo yao mazuri au mazuri zaidi, Allah subhanahu wa ta'ala hazikubali. Kuna watu watatu ambao wakiwa miongoni mwa hizi dhambi Allah subhanahu wa ta'ala hakubali ibada zao za sunna wala za faradhi, wala hakubali matendo yao mema au mema zaidi. Ni wanani wale watu watatu? Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiatina. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Naam, baada ya kumshukuru Allah tena kwa mara ya pili, tunaendelea na khutba yetu, na leo na saa hizi tumeishia kuwafahamu ni wanani wale watu watatu ambao Allah subhanahu wa ta'ala.
Sunna wala za faradhi, sadaka, huwa unafanya kila kitu, ukiwa miongoni mwa hawa watu watatu, Allah subhanahu wa ta'ala hakubali amali yako. Ni wanani wale watu watatu? Mtu wa kwanza kabisa, al-aaqu biwalidayhi, ni yule ambaye asiyetii wazazi wake. Huyu uwe unasali, uwe umefanya hija ngapi, uwe unatoa sadaka namna gani, uwe umewakusanya watoto mayatima, ikiwa huwatii wazazi wako, yale yote tunamultiplier par zero. Sio mimi, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema. Yani source ya Allah kukubali kwanza matendo yetu, kukubali amali zetu ni nini? Huku kwa wazazi, tuwatii kwanza wazazi wetu. Hakuna umuhimu wa wewe kufanya mazuri hali ya kuwa mama yako huna radhi naye. Hakuna umuhimu wa wewe kutoa sadaka hali ya kuwa baba yako huna radhi naye. Hakuna umuhimu wa wewe kufanya amali nzuri. Hii ni kuonesha utukufu wa hawa mama. Tunacheza nao sababu bado tunao. Tunacheza na baba zetu sababu bado tunao. Kuna wale ambao mama zao wameshaondoka, baba zao hawapo duniani, wanatamani wangekuwepo, waende wakalie kwa mama yake, mama anaomba msaada wako. Hawa mama wana funguo ya maisha. Kwa nini tusifikirie kama leo maisha yetu yanakuwa magumu sababu wazazi wetu hawapo, au sababu hatuna radhi ya wazazi? Leo tuna hawa wazazi tunacheza nao, siku wataondoka tuwaulize wale ambao walikuwa nao. Allah anawaambia nikufanyieni nini? Atawaambia Allah nirudishie mama yangu. Nilipokuwa na mama yangu mambo yalikuwa yakienda sawa. Nilikuwa nikipata shida nikienda kwa magoti ya mama yangu, ananiombea, mwanangu Allah akufungulie, na kweli mlango unafunguka. Sisi hawa wazazi tunacheza nao, hatujui mama alikula au hajala, baba ni mzima au mgonjwa. Tunashughulika na familia zetu, tunashughulika na wake zetu, tutaulizwa siku ya Kiyama. Wazazi wameteseka kwa kufanya mazuri ili sisi leo tuweze kuwa. Wangetaka wale wazazi sisi hatungekuwa kama tulivyo, lakini wanakomala. Wallahi ninafikia mpaka wengine wanawapiga wazazi wao. Ukimpiga mzazi wako umempiga Allah subhanahu wa ta'ala, sababu Allah anasema huruma yake ipo sambamba na huruma ya wazazi. Mzazi wako akikuhurumia moja kwa moja Allah subhanahu wa ta'ala amekuhurumia. Mzazi wako akikukasirikia moja kwa moja Allah subhanahu wa ta'ala anakukasirikia. Kwa nini basi leo tusiseme mambo yanakuwa magumu, acha nimrudilie mama yangu? Maadamu umeshamtupa, mrudilie mama yangu, uangalie vile mambo yako yataenda. Asilimia kubwa wa mama zetu wako vijijini. Asilimia kubwa wa mama zetu wanaishi vibaya. Sisi tunaishi katika magari mazuri. Asilimia kubwa wa mama zetu wamefariki, hatuna habari ya dua kuwaombea dua wale wazazi wameshafariki. Hatuna hiyo habari. Tunashughulika wazazi wake, watoto, papa je te dis, papa, ma femme, kwa Kifaransa nyingi sana. Wazazi tunawaacha vijijini. Hutapata furaha katika hii dunia kama huna radhi ya mama yako. Huyu ni mtu wa kwanza ambaye amali yake haikubaliwe. Al-aaqu biwalidayhi, mtu asiyetii wazazi wake amali yake haikubaliwi na mambo yake duniani yatazidi kuwa magumu. Mtu wa pili wa mannanu. Mannanu. Mtu wa pili ni yule ambaye anajisifu kwa yale aliyoyatoa. Ah, mnaona huyo msikiti hapa, mimi ndo nimejenga. Unaona hiyo tabia msikiti huko, ah, mimi ndo nimejenga. Unaona sijui nini, ni mimi. Kama huyo unamuona hivyo ni mimi. Huyu mtu wa mali yako, uwe unapanda hija kila siku, ndege ikipanda unaenda Maka, huna radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu wa tatu ni nani? Washaribul khamri, na yule ambaye anakunywa pombe. Ndugu yangu, wewe unakunywa kisimbi, wewe unakunywa koroboi, wewe unakunywa nini, hata ufanye nini, huna radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo matatu, watu watatu ambao hawana radhi, hawana huruma ya Allah. Wa kwanza ni yule asiyewatii wazazi, wa pili ni yule anayejisifu kwa aliyotoa, wa tatu ni yule ambaye amefunganisha maisha yake na kunywa pombe. Haya, hii dunia tutaiona chungu kama tuko katika hawa watu watatu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tuweke na hawa watu watatu mbali kabisa. Katika historia kuna mtu alikuwa anaitwa Uwais al-Qarani, ni mtu wa Yemen. Alikuwa ni kijana maskini sana. Maskini ya Mungu, mama yake alikuwa ni kipofu, haoni, hajiwezi.
Aliishi kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye anaishi Yemen, Mtume yupo Madina. Alitamani sana kwenda kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini akapata uzito wa kumwacha mama yake kutokana na hali ya upofu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, habari zikamfikia kutokana na Jibril, akamwambia kuna kijana ambaye anatamani kukuona, lakini mama yake anashindwa kuja kwa kumwacha, anaogopa kumwacha mama yake kwa hiyo hali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaendea masahaba akawaambia, kuna kijana siku baada ya siku, japo mimi nitakuwa nimeondoka, atakujieni, anaitwa Uwais al-Qarani. Huyu kijana ameshindwa kuja kuniona kwa sababu ya kumtendea wema mama yake ambaye ni kipofu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsifu mbele ya masahaba wake akawaambia, lahu walidatun huwa biha barru, kwa mama yake yeye ni mwenye kumtendea wema, anashindwa kuja kuniona kwa kulea mama yake. Lau aqsama ala Allahi la abarra, lau angeapa kwa Allah, lau angeomba chochote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala angemjibu. Kwa nini tusifikirie kuwa labda dua zetu hazijibiwi kutokana na lien ambayo tuko na wazazi wetu? Kwa nini tusifikirie labda maisha yanakuwa magumu kwa sababu wazazi wetu hatuwazogelee, wazazi wetu tunawatupa? Hii kisa ina funzo ndani yake. Huyu Mtume anasema lau angeomba au angeapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala chochote kile, kutokana na vile anashindwa kuja kuniona mimi mtume wa Allah, anabaki analea mama yake. Huyu kijana akimuomba Allah chochote, Allah subhanahu wa ta'ala anampatia. Hii ni kisa cha yule ambaye alimfanyia mama yake wema. Nasikia malipo yake, akiomba chochote Allah subhanahu wa ta'ala anampa. Kuna kisa chingine cha anayeitwa Juraiji. Juraij alikuwa ni msalihina sana. Alikuwa sala zozote za sunna, subuhi, dhuhuri, asri, maghribi, al-isha, zote anasali. Siku moja yupo anasali sala ya sunna, mama yake akamuita, ya Juraij, ewe Juraij. Anamuita mara ya kwanza hajibi, mara ya pili hajibi. Mama yake akarudi kadha wa kadha, akamuita hakujibia. Mama yake akaomba dua akasema, Allahumma la tumituhu hatta turihu wujuha almumisat, usimfishe mpaka kutanane na mitihani za wanawake. Sikilizeni, alikuwa katika swala ya sunna, ile kitendo cha mama yake kumuita yeye akashindwa kujibu. Juraij alikuwa anajiuliza, niitike nisiitike, mbona niko ndani ya swala, nimuitikie mama nisimuitikie? Akapata ile, akawa katikati. Mama yake akaomba hiyo dua, usimfishe wala usimfiche katika hii dunia mpaka akutane na mtihani za wanawake. Baada ya mama yake kuondoka, Juraij alikutana na mitihani. Siku baada ya siku akasingiziwa kuwa amebaka. Watu wakaja wakabomoa sehemu yake ya ibada kutokana na yale ati wamemsingizia amebaka, amefanya nini. Siku ndani ya ndoto akaota, akaambiwa, Juraij, yote yanakufikia sababu mama yako alikuita hali ya kuwa unasali swala ya sunna, haukumkubalia. Tazameni, hii ni swala, lakini tuna ruhusa ya kukata swala ya sunna kuwaitikia wazazi wetu. Tunaruhusiwa kukata swala ya sunna kumuitikia mzazi wetu, na inafika hadi tunaruhusiwa kukata swala ya faradhi ikiwa mzazi wetu anafikiwa na mabaya hali ya kuwa tuko ndani ya swala ya faradhi. Namuona mama yangu anaanguka hali ya kuwa huko nasali swala dhuhuri, unaruhusiwa kukata hiyo swala, nenda ukamuhami mama yako. Hawa ni wazazi. Tuelewe kuwa ukiishi vizuri na mama yako, ukiishi vizuri na baba yako, utakuwa unapata radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tukitoka hapa, mimi na nyinyi, wale ambao tumewatupa wazazi wetu, tuwarudilie. Umetafuta kazi umekosa, umetafuta mtoto umekosa, umetafuta mambo yako yaende sawa umekosa, umetafuta amani nyumbani kwako umekosa. Tizama lien yenye iko katikati yako wewe na mama yako. Nenda ukamwambie mama yangu, mambo yangu yanakuwa mazito, na kuomba msamaha mama yangu, weka mikono kichwani kwangu niombee dua. Wallahi utatoa ushuhuda, utasema kumbe siri ya mafanikio iko kwa mama yangu au kwa baba yangu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعنهم، وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أمهاته المؤمنين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ارزقنا بكل ألف ألفا، وبالباء بركة، وبالتاء توبة، وبالثاء ثوابا، وبالجيم جنة، وبالحاء حكمة، وبالخاء خيرا، وبالدال دليلا، وبالذاء ذكرا، وبالراء رحمة، وبالزاء زيادة، وبالسين سعادة، وبالشين شفاء، وبالصاد صدقا، وبالضاد ضياء، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين يا ودود يا ودود يا ذا العرش المجيد يا مبدع يا معيد يا فعالا لما يريد. نسألك بنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك، ونسألك بقدرتك التي قدرت بها على جميع خلقك، ونسألك برحمتك التي وسعت كل شيء. لا إله إلا أنت يا مخيث أخذنا، يا مخيث أخذنا، يا مخيث أخذنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم ارحمهما كما ربيانا صغارا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وبارك، والحمد لله رب العالمين. أقيم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. أقيم الصلاة يا بلال.